Kali kweli. Yaani mimi mtoto wa shehe kweli nachafuliwa makalio ya leo kali naenda kusema. Yaani namsemea. Lazima nisemee baba, sijapenda baba, sijapenda. Alichokifanya sio kizuri kabisa, na alichokifanya sio kizuri. Yaani lazima nimsemee. Kweli, yaani mimi ndo kuchafuliwa makalio kweli. Mwaka mimi sirudi tena, yaani sirudi tena kweli jamani, mimi leo kuchafuliwa makalio mimi. Yaani mimi mtoto wa ustazi.
Kumekucha, kumekucha.
Hii hapana, kule sirudi tena, hizi nyingine nakufa nao. Sirudi tena kule. Mungu wangu. Hivi kwa ni kuaibishana huku. Kuaibishana huku ananichafua leo makalio yangu. Angejua mimi nilivyokuwa mtoto wa ustazi. Aise baba.
Wewe gile nini?
Dadi mimi kule sirudi. Dadi kule sirudi. Dadi mimi nilivyokuwa naheshimika hapa mtaani dadi. Mimi mtoto wa ustazi mimi baba leo kuchafuliwa makalio kweli?
Nini?
Hata huruma baba.
Kama sijakuelewa. Amefanyaje?
Katuchafua makalio baba. Sio mimi, sio Amina, sio Aida, sio Aili.
Makalio?
Sote baba. Yaani hata bila huruma baba kweli anatuchafua sisi.
Yaani huyu Blai huyu.
Ndio.
Huyu atanikoma leo.
Kumekucha, kumekucha.
Tuondoke kwa huyo Blai.
Baba.
Tuondoke.
Baba. Baba. Baba subiri.
Yaani nimekwambia twende, nimekwambia twende. Wewe mtoto usinichanganye.
Unanipeleka wapi?
Hivi wewe nakupeleka kwa huyu mshenzi Brighton aliyekuchafua makalio.
Ndio baba, lakini yani sio kwamba kanichafua yani kwa hivyo. Yani baba, zile 200,000 zote ulizotoa kwa ajili ya mazulia. Leo baba tumekalishwa chini sote, chini. Yani mazulia yote kayatoa.
Kwa hiyo yani kumbe kipengele unachonitoa kule babako nimekasirika, nimeshikwa ghadhabu kwa ajili ya Brighton kukuwekeni mkae chini.
Ndio baba, yani mimi nimechafuka ndio.
Kwa hiyo umechafuka makalio ndio umefika hapo umesema Brighton kakuchafua makalio.
Yes dadi, si alinikalisha chini.
Jamani, we mtoto kokoto jiwe. Jamani, hivi kauli gani unapenda kuzungumza namna hiyo? Hebu muda mwingine upende kurekebisha Kiswahili.